Kuleta information konapita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Kama kawaida yetu kwenye shene yetu hakuna ubaguzi wa rangi wala kabila. Hapa njoko utapata information ya Swahili facile, iko tu ni fasi moya ku Congo Info 75 njo utapata info ya Swahili facile. Mapambano makali sana inaendelea kati ya Bazalendo na M23 Nyangezi. Donc Nyangezi vraiment iko mu 21 km na Bukavu, sio mbali sana, iko tu 21 km na Bukavu, njo kwenye vita sasa iko. Donc bazalendo banasimama na mavictoire iko mingi, donc maeneo yote kwenye M23 iko napigana kwa sasa, hakuna fasi kwenyewe M23 iko na gagner tena combat. Donc malgré ma renfort ya mingi sana, bifaa vya kivita vyenye viko natoka Rwanda banabaletea na basoda Rwanda bale 6000 soda yenyewe ilivuka hapa sasa hivi sawa gisi Jean-Marie Ndagijimana ule ancien ambassadeur wa Rwanda iko nafanya ma interview, alisema kama balivuka ba mingi sana, malgré bale basoda benye balivuka hakuna victoire yoyote yenyewe bako napata. E daere ukiangalia Kibati après vita yenye balipigana na FARDC na Bazalendo, donc bilishindikana. Unayo banakuwa na systeme moya ya kwenda kulokota lokota mamaiti yabo, banaibeba sijui kama banairudisha Rwanda wala nini, lakini sasa bilishindikana mpaka bakakamata njo population ianze kuzika batu kwa kinguvu, bakachimba lushimu lukubwa, manake grand fosse commune njo yenye baliyaza amo basoda yabo benye bali biko napoteza maisha. Saa gisi unaona pale kwa ile video. Nawazo unaona pale ukale ka video kadoko vile njo biko. Donc bitu biko vibaya sana ku M23. C'est pourquoi muko naona basoda ba mingi bako na jiripoti sababu mambo inaharibika. Imagine kwanza batu bako napigana na njala. Mwache ikakungu yenye nani parce que kuko batu benye bichwa abo haiko bien kiambulake ya ule kaka alikuwa anasema kama bakongomani vraiment bichwa haikamate. Koma mtu mwenye hana kitu. Mtu mwenyewe iko natumikia nchi ingine, anakuya anakudanganya we ndani ya nchi yako, we ndio mtumikie. Manake munaacha at least mungeingia hata kwa FARDC, munakuwa mko napokea pesa hata kama inaweza kuwa haiko mingi, lakini munaenda kujiingiza mu maafere za kuservire nchi ingine, nchi ya Rwanda. Donc iko haya sana. Basi mapambano makali inaendelea kati ya M23 na Bazalendo Nyangezi. Sasa gisi tumebambia Nyangezi iko 21 km fasi kwenye banaita Mulenda Bwenda, donc Mulenda Bwenda mapambano kabisa. Donc vita iko concentré ku colline Muhono, donc ku colline Muhono pale njo kwenyewe vita iko concentré, manake nani pale pale pembeni ya nini ya Institut Supérieur Technique Medicale ya Nyangezi njo kwenyewe vita iko concentré kwa sasa. Na ukiangalia M23 bado bako napoteza, sababu hakuna victoire yoyote nye biko nayo kwa sasa hivi depuis mwezi inaanza. Vraiment M23 iko ni maesheke siri maesheke. Lakini pia vita inaendelea mu territoire ya Kalehe. Donc Kalehe kuko vita kabisa kali sana yenyewe bamepigania sana mu village Katasomwa. Donc Katasomwa M23 balikimbia vibaya bila kuona nyuma, sababu FARDC na bazalendo bamekuya na moto mingi na bameprogresse vere Ndesho. Donc bameprogresse vere Ndesho na bako vraiment déterminé. Donc Katasomwa Kitendebwa, donc Katasomwa na Kitendebwa imekuwa deja libéré na FARDC na bazalendo. Donc M23 inapotea, manake bazalendo bako na progresse kabisa kwa kasi kubwa. Donc vita inaendelea maeneo ya mingi sana mu Sud Kivu, maeneo ya mingi sana mu territoire ya Kalehe na mafasi ingine ingine mbalimbali, vita inaendelea hata kotea Machivanga kule. Donc bado vita inapiganiwa na bazalendo wanasimama na bako na progresse kabisa kwa kasi. Saa gisi mmesikia mingine yenyewe imekuwa libéré.
Hapana, vita inaendelea. Leo kulikuwa pause Chivanga, kulikuwa pause, lakini mimi najua tena kesho Kabumbu itaendelea kabisa.
Manake mnabasukuma kabisa.
Ndio, tunabasukuma kidogo, lakini balikufa ba mingi, sunayo hapo bana renforcer sana, lakini balikufa ba mingi. Na mimi najua kama tena kesho italamkia itakuwa ni Ni kuanza tena kucheza kabumbu.
Balikufa tu kwa ile mavita ya Chivanga na ile donc ile mingine yote yenyewe madetail pale.
Ndio, balikufa Kasurusuru, balikufa grave kuona drone ilikuwa ikabombarde na 2h du matin ka yetu ya bazalendo. Nawaza unaona vile mimi naidetaye mu document ya mbele.
Ah, drone ilibombardeka ya bazalendo.
Ndio ilibombarde, mimi nakutumia ile document iko.
Nimeona document.
Ilibombarde mule kabisa, batoto tukapoteza 4 elements na 2 blessés. Wenzetu bauvira nabo baavance, basibakilie munjia, baavance tudekiliane njia zote, tupige maposition zote, atakuwa déséquilibré.
Ni
Na tunashangala bamwe banapiga, bamwe banapiga, wengine banaikala bila kupiga. Eteshie bote tulipasha mpigia limoya direct, angekuwa déséquilibré na turécupérer vile ya Bukavu. Ile kabisa ndo kazi yako sana, kazi yako.
Basi ile njo hali, donc ile njo hali vraiment, vita inaendelea na bado banaendelea nawaza mnasikia balituma drone yabo bakenda kubombarde mukaya ya bazalendo. Saa gisi mmesikia ni kiongozi general wa PDC, kiongozi wa groupe yenyewe inaitwa PDC, ilipare M23 ilituma drone yabo ikenda kubombarde, me hakuna, haikukuwa na impact ya mingi. Daire munaona gisi biko na zika katre kama 86 soda benyewe balikufa mu vita yenye bamepigana Kibati FARDC na bazalendo 86 soda. Donc population ilikuwa nakamata kale ka video kwa nguvu parce que biko na bakataza kabisa. Maana yake nawaza munaona basoda bako na mabunduki hivi, hakuna wa kusema. Donc ni kazi isha kwa tu tuseme kazi ya butumwa, hakuna donc kufulukuta. Basi ile njo hali yenye iko kule. Nawaza mnakumbuka ile information ya Kafurumaye, Chivanga na maeneo ingine ya mingi sana. Vraiment balipigana, ilikuwa dimanche balipigana ikalamukia asubuhi. Donc FARDC bazalendo banaendelea kusonga mbele na objectif ni kulibere maeneo yote yenyewe ilikuwa mu mikono ya M23. Sagisi bopeke biko nasema hata kama batashindwa tena bipande bishuke un jour lazima bakanyake mu Bukavu na bafukuze M23 mu Bukavu.
Sirio kamili. Kafurumaye ni mteritwari ya Kabare. Kafurumaye uko pale Kafurumaye hawezi tembea 3 kilometre bila kufika mwa aeroport ya Kavumu. Pale Kafurumaye ukitembea kilometre kabambi ni 2 kilometre kwanza na haieneye. Kafurumaye ni kushukia msantre miti unaenda Bukavu unapanda mwa aeroport Kavumu, njo Kafurumaye pale. Wazalendo njo walifika pale, walipigana na wakatia wenzao katikati, wakawapiga mpaka kwa sai banapandisha gari mbili za kwenda kamata maiti ya M23 kabisa. Mungu asaidie wazalendo, walipigana kabisa pale. Bazalendo ba Bunyakiri na Kalonge njo balipigana pale kabisa. Kwa sai bangali ti Kafurumaye, njo habari ile. Maana kutokea pale Kafurumaye na Kalonge kunaweza onekana ma 25 kilometre ama ma 30 kilometre pale Kafurumaye na Kalonge. Juu wenzao walibafata bakawaza watapiga wenzao mpaka bafike Kalonge, wenzao na bakawaonesha rouge, bakabapiga mpaka kubashusha kabisa, bakaonesha kisi bako banaume. Sai kabisa poste ya ba M23 ilikuwa Chivanga, kwa sai bazalendo ndio bako na ile poste sai tuko nasema. Ndio maana msikuwe natuma maneno na muyauliza mzuri, na msikuwe nasema sema fuyi mingi sana. Wakati unasema fuyi mingi sana hautajua mwingine hata yua neno ya ukweli na neno ya iko ya ukweli. Kwa sai hakuna moto ya kutoka Kalonge, hakuna gari ya kutoka Kalonge, hakuna gari ya kutoka Bunyakiri, hakuna gari ya moto ya kutoka Bunyakiri na Bukavu. Mamoto zote zilikuwa natoka Bukavu na magari zote zinasimamia miti njo kweziko, hakuna njia ya kupita. Njo mahabari zeziko zile.
Na kwa leo balitudanganya kisi balidéborde mu parc ase bazale banama ba M23 bakafika Kalonge, ni bongo be balisema vile ni bongo. Bazalendo bote balikuwa kulinya Kalonge bote balijipanga kumapori, balichunga ligne de front juu M23 isipite. Bale bako nasema oh, balifika Kalonge ni bongo, bongo ile, bongo ile.
Centre Kafurumai, kanisa Kafurumai, unaona tuko Musai, kanisa Kafurumai, si wote hapa kabisa. Tunajiandaa na sisi kumgine yetu ya Kafurumai. Hapa tunaanza shuka ver miti. Zani mko na trupe yote. Tulipo tukizi na shuka hapa, tunaanza shuka direct miti. Ndio vile hapa tuko Kafurumai. Kule mwetu Kafurumai hapa deja. Tuko wanaume. Wanaume mingi Kafurumai hapa. Oh, tuko Kafurumai sasa hii. Sasa mko naona komanda secteur wa kuvuma yeye peke. Komanda kujigomboa Simba kali.
Chef d'état major ya secteur.
Ndio wale kule wote. Kijana mko naona wanaume. Batu yote wawe T3 Kalonge huyu naye unamuona tayari. Rigen Epek. Mfuata lingi. Kijana tuko naenda mnaona. Ndio vile.
Vita kali inaendelea pia mu territoire ya Rutshuru. Donc bazalendo ya CMC FDP, batu ya General autoproclamé Dominique Ndarutie, donc bamepigana sana na M23 kuma village mbalimbali. Donc kufatana na information yenyewe iko masite information, il paraît M23 ilienda kuattaquer maposition za bazalendo. Wakati balienda kuattaquer maposition za bazalendo, na hii ilikuwa mu village ya Kashavu, donc Kashavu Lendi mu groupement ya Bukombo, chefferie ya Bwito. Sasa bazalendo ya CMC FDP ndio benye biko napigana, donc bali répondre, donc balijibu provocation ya M23. Saa gisi abo peke biko nasema kama M23 ilienda kubaattaquer nabo sasa bakarépondre, donc bakarépondre. Ilikuwa kufatana na information ya mtu mwa hivi anasema kama vita ilianza bapande ya 5h du matin, donc 5h du matin njo vita ilianza, milio na mabombe ikaanza kulia. Donc bazalendo ya Dominique Ndarutie ye general autoproclamé, batu ya CMC FDP njo benyewe bamepigana. Na ukiangalia wiki yote nye napita hizi mavillage za mingi sana, batu ba mingi bamekimbia, na njo kwenyewe vraiment bazalendo biko napigania aba bazalendo ya Dominique Ndarutie, donc tuseme CMC FDP. Ni mavillage za mingi sana kwenye hizi siku zote tunasikiaka biko naingiza M23 muma embuscade na vingine vya mingi mavillage, na watu wa mingi bamekimbia kuima village sawa vile Rutare, Ruza, Kagando, Muhuli, Buma, Katanga, Muti, Mariba, Kiundo, Buhambi, Mutanga, Kahema, Marata, Mugogo, Lubwe, Noro, Kanyati kama Kanyasi kama Kanyati, Mushababwe, Tongo, Muti na mavilaje zingine za mingi sana njo kwenye vraiment bamekuwa napigana na batu bamekimbia hovyo. Na mnajua kama M23 iko na système ya mubaya yenye banafanyaka, bakikuta batu mu mashamba banabaua. Unaiwa kuua ya M23 ilishakuwa ni kuangalia tu kumasura, angalia huyu, huyu iko na pua kabambi, tunaua, tutasema ni FDLR. Bakikuta hata mtoto, huyu iko hivi na hivi, tunaua, tutasema ni FDLR.
Na ukisikia banafanya macommuniqué yabo, biko najisemesha na kujilalamikisha lalamikisha kama oh, ne ba terroriste Kinshasa nini, wakati biko naua batu kila siku, na marapports za mingi za ONU ziko na nini na même bajeunes, ile ligue ya bajeunes ya Rutshuru banakuwa biko na documenter mauaji yote yenye iko napita na banaipublier, afu bo biko nakuwa na katala. Unayua kama hata Goma kuko shida, Goma kuko shida. Unayua batu ya société civile Goma sasa habasemake tena, juu anaya kama akisema batamukata kichwa. Bananza kuita batu bambali kwa musa, bale batu bambali anamufasiria ule mutu kwa musa ule mutu aseme. Munayua kama hizi siku zote tangia mwanzo ya hii mwezi kuko rumeur yenyewe iko natembea kama M23 iliua batu mingi sana munani mu prison ya Munzenze, mingi sana. M23 iliua batu mu prison ya Munzenze. Sasa kwa sasa hivi kuko mutu mmoja wa nini wa société civile mwenye hapende bamutaye jina, anafanya madétails. Donc ilikuwa ni ma 3 heures du matin et d'ailleurs ba prisonnier biko mule banateseka, kutemewa mamate, manake kila aina ya torture njo yenyewe M23 iko nafanyia ba prisonnier. Donc mutu mwenye surtout mwenye hajue kuongea Kinyarwanda pale ilishakuwa ni problème, unaona. Na kila mwe batamuona na poa kabambi ni FDLR, batamufanya aina yote ya mabaya na mwisho wake ni kumuua. Sasa huyu mtu wa société civile anasema kama banduku, batu batamalizika, bameua batu mingi sana ndani ya nini ya prison ya Munzenze, banene hata sa bali bauwaka na ma 3 heures du matin, na waza benye biko aux alentours ya Munzenze balisikiaka ile masasi, masasi liliaka bakaua batu ovyo. Donc cause ya kuwa naua batu vile haijuikane, mais banaua batu mu Munzenze ba mingi sana. Unaya Goma leo mtu hawezi kusema kitu, mtu hawezi sema. Unayo tu hata hapa mimi nakuwa niko nasema vitu vyenyewe siku yake kabisa, nasema vitu vyao vya mubaya, lakini angala gisi bako na menacer. Il faut uone ma message zenye banatumaka, donc utashangala. Nilishabambia saa yote, oh, ni nani tuko na kushaka. Nishabambia mukuye, niko mu ofisi nyuma ya mosquée ya ofisi 1, mukuye. Unaona tuko bakongomani, hatutabakimbia parce que mkiua umoya leo bengine bako, mkiua na ule bengine bako. Angalia depuis mulianza uua, muko na ua batu kila siku busiku na mchana, na batu habamalize kusema, batu habamalize kusema, na batu habata nyamaza kimya, parce que Banyarwanda benye muko na uwa batu hapa ndani ya Kongo, hii nchi haiko yenu. Kwa kuwa hii nchi haiko yenu, hata Biblia inasema alaaniwe ule mutu mwenye iko navuka mpaka ya nchi yake na kwenda ku nchi ya mwenzake, nchi ya bengine, nchi ya batu bengine, unaenda kuleta fujo. Baki kuuia Kongo sio zambi, Biblia inaruhusia kukuua. Nyie mwende mwende munaua. Leo hii kale kabahati kabunduki yenye muko nayo mu mikono, njo kabahati kadogo kenye muko nako. Unafikiria mwe mungekuwa hivi hivi tu si kama hakuna, donc na hamungepima hata, hamungepima hata. Muko napata ile nguvu ya kuwa natukana batu, oh kichuchu, rukinywa, oh rupua, tutabatawara, ni juu muko na bunduki mikono. C'est pourquoi hamuyue métier ingine, munayo tu métier ya kuua, sababu ndani yenu hakuna joueur, ndani yenu hakuna boxeur, ndani yenu hakuna catcheur, ndani yenu hakuna sijue kama ni taximan, mwe hamuyue kazi ingine yote. Kazi yenye nyinyi munayua iko tu ni kisoda tu njo kenye munajua, na mwa kisoda kenu kiko na objectif ya kuua batu. Objectif ni ya kuua batu, parce que hapa tuko naona déjà document ziko na circuler mu réseaux sociaux, ziko na circuler mu plateforme ya internet ke kunakuwa vita yenye nyie kama sijui kama Batusi kama Banilotike muko napenda mumalize babantu mubauwe bote, donc comme ça mutawale mapays ya Grands Lacs. Sijue kama vile ile mathéories zenye muko nafanya zitawezekana. Nyie mwende na ua, lakini iko siku kama unaangalia historia ya dunia, tulishabambia historia moya hapa. France ilinyanganyiwaka partie yabo mara ya mingi sana, tena miaka ya mingi sana na Alemanya, lakini kulipita miaka ya mingi sana na ile partie ilikuwa déjà Allemagne, lakini ba Français balifinir kuinyanganya après miaka ya mingi sana. Njo maana mwache kujisumbua, Mwache kujisumbua. Hata leo kama muko pale Goma munauaua batu gisi munataka, munatemea batu mate, munakuwa naita batu kichuchu, oh muko hivi na hivi, oh nyie bibantu hamuna akili, oh tutabatawara, oh tutabaua. Ni sawa, lakini mukumbuke kama kesho ni ya Mungu. Unayua ba Français banasema le temps est plus fort, donc muda uko nguvu sana kushindia weye, juu weye kesho utaweza kupotea na ile nchi iko tu pale pale. Unaona? Sasa nyie muue batu, nyie muue batu, muue, muue, muue mpaka kwenye mutaishia, lakini siku iko tu, siku iko tu yenye bitu bitabadilika. Tena tunajua munaua sana na munakimbiaka mubaya sana. Wakati wa kukimbia ukifika, munakimbiaka manake bila kuona nyuma yake, munakimbiaka vibaya sana. Vraiment tunawapatia mecho, tunawapatia mecho gisi munaona kama sie population ya Nord Kivu na Sud Kivu tumekuwa en otage yenu, mutafanya gisi munataka ni sawa, lakini tunajua kama leo njo yenu na kesho ni ya Mungu. Lazima kama hii nchi ni ya Bakongomani, bitu bitabadilika tu. Kenye kama munawaza kama un jour Bakongomani batanyamaza, habatasema pale, ndio mnajidanganya kabisa. Nyie muendelee kuua ule mwenye munaona munaua, lakini wengine bataendelea kusema amweke muwe na bahati ya kumaliza Bakongomani bote, njo mutaishi kwa amani bila vile. Oh, ni huruma. Victoire ya Wazalendo FARDC route Miti, kisha vita kali sana ya M23 na Bazalendo. Donc Bazalendo wamefinir kulibérer mingini, donc mingini saa vile Chombo, Chibinda, Kashanga, Kafurumae. Donc tulisha isema hii saa gisi mmeiona pale ku video, victoire na victoire M23 imekiona kia mutema kuni huku ngambo ya huku kwenyewe uko nasikia M23 imekiona, mutu asikudanganye. Ile totanta munendaka nafaa paske balisha mkongomani ni mtu mwenyewe anapenda habari za bongo sana kushindia ukweli. C'est pourquoi mko nakuwa nenda nadanganyika. Unaona bo banafanyaka wakati yenyewe banapigwa vibaya sana, unaona banaanza lalamika, banaanza sema oh, njo vile sie tuko na respecter cessez-le-feu, lakini bale ba terroriste ya Kinshasa bako nakuya kunini kutuvamia vamia kama kutupiga kama kutufanya nini. Lakini siku yenyewe balikamata taka village kamoya, video mafoto, bakiua maiti mbili ya bazalendo, batakamata maiti mwa banaibana mu position ine, ingine maiti ingine banakamata mu position ine. Donc unaona baliua batu tatu, bale batu tatu batabafanyia hata 100 photo, banaituma ma position mbalimbali, banamimia mu manini mu magroupe ya nani ya bakongomani. Bakongomani banatetemeka, asema oh, bazalendo banaisha, oh, ba FARDC banaisha. Donc biko nacheza na akili ya mkongomani. Tuko na bambia mfungule mecho, hii nchi ni yetu, hii nchi ni yetu. Comme si batu biko nawaza kama kuishi ndani ya hii nchi ni faveur. Hii nchi ni yetu na tuko na droit ya kuishi ndani na hatutatoka. Unaona, hatutatoka kwa hii nchi yetu, hatutatoka paske tuko na droit, ni nchi yetu. Hawa Banyarwanda wanapasha rudia kwabo. Saa gisi ONU inatoka mkubaitisha hapa sasa hivi kama barudie kwabo. Union Européenne inatoka mkubaitisha hapa sasa hivi barudie kwabo. E bwana, murudie kwenu, huku sio kwenu. Mko nakuya nani kupoteza wakati bure huku. Wakati mtakuya kufa huku, mko nafanya mnakufa kufa huku, mnaanza lalamika oh, communauté internationale, oh nini communauté internationale njo yenyewe itakia basemea wakati mko navuka huku mnakaa kutuiba mali yetu, kisha mnakuya tena kuua batu hovyo bila kuangalia nyuma. Mko nafanya munaua, mnaanza zingizia batu, munaua, munaanza zingizia batu. Muko nakamata mizigo yenu yenye muko nafanya, muko nataka kuibebesha batu bengine, bitu benye habiwezekane. Murudie kwenu banduku, hatubataki huku Kongo Banyarwanda. Naona jana kimwa kinaniandikia message asema, wewe kwenye tutakupata we, tutakukura na mihoko. Unaona kama tunachoka na nyie sana, tunachoka na nyie sana. Donc mko batu mwa benye hamuna akili sana. Unaona kama kila mtu mwenye anaendaka na uwa batu hana akili. Donc alishalewa damu za batu, sasa anaenda na uwa batu ovyo ovyo parce que alishalewa. Donc iko possédé na esprit. Unayua damu ya batu inakuwa nguvu. Baswahili banasema damu ni nzito kuliko maji. Biblia inasema atakaye mwanga damu ya mwanadamu, Damu yake yeye itamwangika kupitia mwanadamu mwingine. Ile mkwe munajua, muue, muue, muue. Na nyie mutakufia tu hapa hapa Kongo. Kama kuko benye batavuka, eh bwana, mutakuwa na bahati benye batavuka. Nyie mwende na ua, Mungu aishivyo. Tunajua kama Mungu adanganyake. Biblia inasema kama atakaye mwanga damu ya mwanadamu, damu yake yeye itamwangika kupitia mwanadamu mwingine. Na nyie gisi muko na uwa banadamu, muko na uwa pia ba innocent, bakongomani benye habana problème, lazima kenye muko na panda mutakivuna tena hapa hapa Kongo. Hapa hapa Kongo. Njo ile video nimebaonesha kule Kibati, 86 soda ya Rwanda njo yenye imezikiwa mulwe lushimu lenye mumeona pale. Juu ya nini? Angalia bazalendo. Bazalendo ni batu benye habana, muko napigana na batu benye habana tena mabunduki. Bengine bako na mamiti, bengine bako na mijeredi, bengine bako na mamajiwe, njo zenye muko napigana nazo. Jua nini? Mungu yuko na bakonfondre. Mungu yuko na bakonfondre sababu muko nafanya bitu benye habikuwake. Munavuka kutoka ku nchi yenu, munaenda kuingia ku nchi ya batu bila ruhusa, na hii ni laana. Kila mtu mwenye navuka kutoka ku nchi yabo kwenda ku nchi ya batu bengine bila ruhusa, iko na laana juu yake, na hii laana njo yenye iko na batafuna, iko na batafuna. Aba bazalendo habana kitu, lakini Mungu mwenye biko naye, kwa kuwa biko muhaki, njo mko naona ile moto kona bashukia hivi. Mkishapigwa munalalamika sema oh, madorone madorone. Haiko madorone, majiwe zenye bazalendo bako natupa njo zinageuka madorone, sababu Mungu njo anabitaka biwe vile, sababu munaviolelwa, munavunja sheria ya Mungu, muko na uwa batu ya Mungu. Haiko we mwanadamu njo mwenyewe utajipatia droit ya kuwa na stope maisha ya batu bengine busiku na mchana, wakati wewe unajua na wewe ni mwanadamu utakufa. Iko na maana gani ya kwenda naua? Si tu tena mko naua ni basi vile tu. Munashindwa basoda mko kwenda naua basi vile. Vraiment Mungu abasaidie sana, lakini bienye mko napanda leo mutabivuna tu. Tena hapa
Kumekuwa na maandamano ya